Kauli mbiu ya Siku ya Sheria nchini kwa mwaka huu kama alivyotangulia kusema, Tanzania 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Kauli mbiu hii inatoa hamasa kwa taasisi zinazosimamia haki madai kwa kutoa maoni au mapendekezo yao kwa kuzingatia majukumu na masuala yanayotekelezwa na taasisi hizo ambayo wanaona ni muhimu kuzingatiwa katika malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 kama yalivyoainishwa katika rasimu ya dira hiyo. Ndugu wananchi, Dira ya Taifa ya Maendeleo inatukumbusha umuhimu wa haki na uwajibikaji katika maendeleo ya nchi yetu. Dira ya Taifa ya Maendeleo ya Tanzania mwaka 2050 ina malengo kadha makuu ambayo yanajumuisha kukuza uchumi, mazingira wezeshi ya biashara na uwekezaji, kuboresha maisha ya wananchi na kulinda mazingira. Malengo haya yanajikita katika kuimarisha sekta mbalimbali za uchumi kama vile kilimo, viwanda na huduma za jamii. Katika kukuza uchumi, dira hii inataka Tanzania iwe nchi yenye uchumi wa kati ifikapo mwaka 2050 kwa kuongeza uzalishaji na kuboresha miundombinu. Kasi ya maendeleo katika kuimarisha huduma za kijamii kama elimu, afya na maji safi ili kuboresha maisha ya wananchi na kuondoa umaskini. Nafasi ya taasisi za haki madai katika malengo makuu ya Dira ya Taifa ya mwaka 2050. Mchango wa Mahakama ya Tanzania katika malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ni muhimu sana. Mahakama ina jukumu la kuhakikisha kuwa sheria zinatekelezwa kwa ufanisi na hivyo kusaidia katika kuimarisha utawala wa sheria kwa kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa wote, ambayo ni kiini cha maendeleo ya jamii na kiuchumi. Kwa upande mwingine, mahakama inachangia katika kujenga mazingira ya usalama na utulivu ambayo ni muhimu kwa maendeleo endelevu. Katika kusimamia jukumu la utoaji haki kwa wakati, mahakama inasaidia kuongeza uaminifu kwa wananchi katika mifumo ya kisheria na utawala. Aidha, mahakama inasaidia katika kutatua migogoro na kuimarisha amani ambayo ni muhimu kwa maendeleo ya jamii. Kwa ujumla, mchango wa mahakama unachangia katika malengo ya Dira ya Taifa kwa kuimarisha demokrasia, kukuza uwazi na kuhakikisha usawa kwa wote, mambo ambayo ni muhimu katika kufikia malengo endelevu ya nchi. Ndugu wananchi, kwa kipekee nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai ni muhimu sana katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Kwanza, taasisi hizi hutoa mwongozo na ufuatiliaji wa sheria na sera zinazohusiana na haki za binadamu na haki za kiraia. Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 inakusudia kuleta mabadiliko makubwa katika sekta mbalimbali za maendeleo nchini. Taasisi za haki jinai, taasisi za haki madai zina nafasi muhimu katika kufanikisha malengo haya kwa sababu zinaweza kusaidia katika kuimarisha utawala wa sheria, kulinda haki za binadamu na kuhakikisha uwajibikaji katika jamii. Lakini pia taasisi hizi zinatoa fursa kwa wananchi kuwasilisha malalamiko yao na kutafuta haki, ambayo ni muhimu katika kuimarisha uhusiano kati ya serikali na raia. Hii inachangia katika kuleta amani na utulivu katika jamii, jambo ambalo ni moja ya malengo makuu ya dira. Pia taasisi za haki madai zinaweza kusaidia katika kuhamasisha elimu ya sheria na haki miongoni mwa wananchi, hivyo kuwawezesha kuelewa haki zao na jinsi ya kuzitetea. Hii inamaanisha ushirikiano wa jamii katika kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu.
Kwanza mimi ni mmojawapo wa kuwapongeza kwa kazi nzuri sana mnayetekeleza hapa Hanang'. Tunasikiaga malalamiko kwa wengine, lakini Hanang' sisi malalamiko hatujayasikia, kwa sababu tukisikia jambo haraka sana tunakuwa karibu na ninyi kuwaeleza, Mheshimiwa Hakimu, kuna hiki na hiki kinasemwa, na mara moja mnakifanyia kazi. Hongereni sana sana. Hii siku leo tunayeadhimisha kitaifa, ukweli ina furaha kwetu kwa sababu tunaanza na mafunzo na tunaendelea na mafunzo. Yaani sisi hapa tumekuja darasani, sio kitu kingine. Haya ambayo mmetusomea, mmetolea taarifa na kadhalika, yote kwetu ni shule. Tunawashukuruni sana sana kwa upendo wenu mzuri sana.
Kupata maarifa haya ya kisheria ni maarifa muhimu sana kwa mustakabali wa maisha yetu binafsi, lakini pia taifa letu pendwa Tanzania. Kwa hiyo niseme hii wiki imetumika vizuri, na sisi wana Hanang' tunapongeza sana mahakama yetu Tanzania, lakini kupitia mahakama yetu ya wilaya, kazi mlioifanya ni kazi kubwa. Haki inapotendeka, hata sisi katika kusimamia maendeleo ya taifa letu inakuwa ni jambo jepesi. Kwa hiyo hongereni sana na Mungu atawabariki. Ukizingatia kazi zenu mahakimu, ni kazi ngumu, ni kazi zinazohitaji uadilifu kama ambavyo viongozi wetu wa imani wametuelekeza. Kwa hiyo wamewaombea na Mungu atawabariki, kazi zenu zitaendelea kuwa nzuri, na mimi niwaombe muendelee kutenda haki. Sina shaka na utendaji wenu, mpo vizuri, lakini niwaombee zaidi kwa Mungu awaongoze. Kazi zenu ngumu sana.